89.2. Sote tukuze jamii.
Hizi ni taarifa zetu za sasa kadri zinavyotukia kutoka chumba chetu cha habari 89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya.
Ujerumani imekataa, nchi ya Uholanzi imekataa, Italiano imekataa, Sweden imekataa, kule nchi zingine Estonia imekataa. Umekataa kwa sababu gani? Kwa sababu wanahakika ya kwamba itadhuru maisha ya watu yao.
Unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government.
I think 844 iko poa. Alafu saizi economy vile iko chini, sioni haja ya nini ya hii CBC. Naona tu itupiliwe mbali. Si tumesota, hatuna pesa ya nini? Hatuna pesa ya CBC.
Rudi shule. Mimi nataka iondolewe kabisa na ifutwe kwa record.
Ni saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwa taarifa kamili ya habari. Jina langu ni Austin Konde.
LU Radio, sote tukuze jamii.
Huku upigaji msasa wa mawaziri walioteuliwa umeingia siku ya 4, Franklin Mithika Linturi ndiye ambaye amekuwa wa kwanza kujieleza mbele ya kamati ya uteuzi katika bunge na kuasisiwa iwapo ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ikizingatiwa kwamba wizara aliyoteuliwa kuitumikia ni baadhi ya sehemu ambazo ni uti wa mgongo katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Franklin Mithika aliteuliwa kama waziri wa kilimo katika serikali ya Rais William Ruto. Mithika hata hivyo ameeleza kamati ya bunge kwamba ana mali yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2.
What is your financial net worth? Some of your finances have been in public domain.
Mr. Chairman, my financial net worth, which includes my investments in various companies in this country and other investments in SACCOs, to the tune of around 1.2 billion.
1.2 billion.
Yes.
Segregation or tabulation?
Mr. Speaker, sorry, Mr. Chairman.
You can use them interchangeably. Yes.
Yeah, I have listed a list of the immovable assets that I own in a page on the statement of net worth that includes properties that are developed. I've also put in a list of all the vehicles that are available for my personal use. And I've also put in the amounts of shares that I owned in various SACCO institutions, one including the Parliamentary SACCO, which I am a member. Mr. Speaker, I've also listed in directorship of in different companies where I'm the one of the largest shareholders.
Ni maelezo yake Linturi katika bunge. Aidha, katika mchakato huo, Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa walio wachache bungeni ametoa hoja kwamba Mithika Linturi anadaiwa kugushi saini ili kupata mkopo katika benki. Vilevile ametakiwa kuzungumzia kuhusu kesi iliyomkabili ya ubakaji hapo awali.
Who is the deponent of that affidavit?
He is a complainant, Mbero Onduor.
Beryl
Mbero Onduor.
Oduor.
Yes.
Beryl Oduor.
Yes, it's called Mbero Akoth Owondo, sorry.
Okay.
Beryl Akoth Owondo.
Mr. Speaker, can we get copies of that document?
Can you share it with
Yes.
And even as, I don't know, as he continues.
So next.
Yes.
Yeah, as he continues, maybe to just clarify clearly where the charges have been dropped within the meaning of Article 157, Sub-Article, I think, 8, or there's simply an application to withdraw or to have them dropped.
The application to withdraw this matter was done by the complainant herself. So an affidavit, and as you know, you are aware, that the DPP must agree to the withdrawal, sent a letter to the DPP, attached an affidavit to the DPP, and the DPP went to court to seek concurrence.
Hapo kesho itakuwa siku ya tano ambapo shughuli nzima ya upigaji msasa itakuwa inatamatika. Miongoni mwa watakaopigwa msasa hapo kesho ni pamoja na Simon Chelugui ambaye anasimamia vyama vya ushirika, Salim Mvurya wa madini, Florence Bore wa ulinzi wa kazi za jamii na Mercy Wanjau ambaye aliteuliwa kama katibu wa baraza la mawaziri. Na msikilizaji, tukisonga mbele ni kwamba kamishena wa kaunti ya Nandi Herman Shambi amewatahadharisha wakazi wa eneo hilo kuzingatia usafi, kwani ugonjwa wa kipindupindu uliripotiwa katika kaunti 12 ikiwa ni pamoja na kaunti jirani ya Uasin Gishu. Akiwa katika eneo la Kiliboni, aliwarai wanajamii wa kaunti ya Nandi kudumisha usafi ili kujiepusha na ugonjwa wa kipindupindu.
Imetajwa Uasin Gishu tuko nayo tu hapa. Kwa hivyo watu wachukue tahadhari, kama ni kunawa tunawe vizuri, chakula cha mgurupu tuangalie. Unajua sisi pwani tunakulanga sinia watu wanne wanne ama sinia watu watano watano, wacha kila mtu apate sahani yake, lakini na tusafishe mikono vizuri, kwa sababu ugonjwa huu umeingia katika kaunti 11 zimewekewa tahadhari, Uasin Gishu ikiwa mojawapo.
Ambao wamekuwa defiled, which means we are
Kule Makueni, visa vya unajisi wa watoto vimeongezeka maradufu. Kamishena wa kaunti ya Makueni ameeleza kwamba angalau watoto 10 hudhalilishwa kingono kila siku katika kaunti hiyo. Baveli Okwara ambaye ni kamishena wa kaunti hiyo amewaonya vikali wanaume walio na tabia ya kuwavizia watoto wadogo na kwamba chuma chao kimotoni. Aidha, amewahimiza wazazi na maafisa wa utawala kuwa macho katika majukumu yao na iwapo hao pia watapatikana na makosa basi watachukuliwa hatua.
ambao wamekuwa defiled, which means we are defiling almost 10 children per month. Nataka kutoa onyo kwa wanaume, irrespective of who you are, hiyo appetite muko nayo na watoto wadogo, wacha. We will not allow that. Na wale wazazi ambao wako na jukumu la kuprotect hao watoto, I will be asking the county police commander, wakipelekwa kotini, hata nyinyi mupelekwe for failing to protect our children.
Na msikilizaji, familia moja katika eneo la Kirimunge, kaunti ya Kirinyaga imewachwa bila makao baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba yao. Kulingana na familia, moto huo ulitokea wakati mtoto wa umri wa miaka 3 alipokuwa anawasha gesi ili apike chai, na hapo ndipo gesi hiyo ilipolipuka na kuteketeza nyumba yao ya vyumba vitatu. Mamake mtoto huyo Jane Acheng anasema alimwacha mtoto huyo wa miaka 3 pamoja na nyanyake na kwenda kumwona mumewe katika hospitali ya Kerugoya alipokuwa amelazwa. Hayo yakijiri, majirani na familia wamekiri kusaidia familia hiyo katika ujenzi wa nyumba mpya.
89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Na katika mahakama ya Mombasa imemhukumu mshukiwa wa mauaji ya mtoto wa miaka 16 kifungo cha miaka 25 gerezani. Mshukiwa amehukumiwa kufuatia ushahidi uliotolewa na watoto wawili waliokuwa mashahidi wa kesi hiyo. Mshukiwa Maxwell